Online TV.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nichangie mswada huu wa Ofisi ya Waziri Mkuu kwa niaba ya wananchi wa Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza wabunge wenzangu wakichangia kuhusiana na swala la mafuta na kulalamika bei ambazo zinavyopanda. Sasa hivi bei zimefikia katika kiwango cha juu ambacho hakijawahi kufikiwa katika historia ya nchi hii. Naomba nirejee kidogo Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kuweka hasadi ikae sawa. Mwaka 1982, 83 na 84 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipata tatizo la crisis ya mafuta, ikabidi kutumia mafuta ya finance, lakini wakati huo yalikuwa ni masuala ya kiuchumi. Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere ilimlazimu sasa kwa kutumia TBDC, alikwenda Algeria, Saudi Arabia na kwa wenzetu Kuwait, wakakubali kutupa mafuta. Hali ikaja ikawa nzuri. Sasa hali inavyokuwa mbaya kama kwa sasa hivi ambako tunakoelekea ni swala sasa la Mheshimiwa Rais. Tunamwomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, sasa ni wakati wa kwenda mwenyewe mahala ambapo kuna hali ngumu kama hii, mama asafiri yeye mwenyewe kama rais wa nchi, akazungumze na hawa wazalishaji wa mafuta tuweze kupata mafuta ya gharama nafuu. Huu mfumo wa PPBA ulianzishwa nakumbuka mimi kama sio 2012 ni 2014. Leo mfumo huu una miaka, si vibaya kama nchi kuangalia, je, mfumo huu bado uko sahihi tuendelee sisi kama nchi kuutumia? Sisi kama nchi mfumo huu je, una madhara gani na una faida gani kwetu? Faida ya kwanza ambayo kwa PPBA ambayo faida yake iliyopo ni kwamba tunaweza kutathmini, kutabiri kodi yetu ya mapato kwa miezi miwili, kwa sababu kuna mafuta atakuwa yameagizwa kwa miezi miwili, tunajua kodi yetu tunaokuja kuikusanya. Hiyo ni faida kubwa ya kwanza. Lakini kupata uhakika wa kuwa na mafuta katika miezi miwili inayokuja. Lakini yako madhara sasa ambayo yanaletwa na taasisi hizi mbili, PPBA pamoja na EWURA. Hizi taasisi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ziko chini ya Wizara ya Nishati. Hawa wenzetu wa EWURA mguu mmoja wako Wizara ya Maji, mguu mmoja wako Wizara ya Nishati. Na hao ndio wanaokuja kupanga bei ya mafuta. Hao kwa mamlaka ambayo iliyopitishwa na Bunge ndio wanaokuja kupanga bei ya umeme. Sasa iangaliwe hii EWURA iwekwe wapi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Lakini ninavyokuja kuhusiana na hili swala la PPBA ni kwamba yeye ndo anayepokea zabuni za mafuta, zabuni za uagizaji wa mafuta na zabuni za utangazaji wa bei ambazo yeye anajua sasa kwamba fulani ameshinda kutokana na hali hii. Mheshimiwa Spika, tunalo shirika letu la mafuta TBDC. Hili shirika la mafuta, Mheshimiwa Spika, wakati wa marehemu Rais Julius Kambarage Nyerere pale Tipa aliwekeza yeye pamoja na wenzetu wa Caltex kutoka Italy. Tanzania ikawa na asilimia kama sijasahau 51 au 49, lakini nafikiri ni 51. Caltex wana asilimia 49. Lakini bado hakuishia hapo. Baba wa taifa hakuishia pale, ni kwamba tukawa na shirika letu la BP. Katika BP serikali ikawa ina asilimia kule 51 na BP wakawa na 49. Hii inaonyesha namna gani baba wa taifa alikuwa amejiandaa kukabiliana na hii hali. Sasa kule Caltex wana 49 na huku BP wana 49. Hizo ni sehemu ambazo mafuta yetu sisi yangeweza kupitia katika engo hiyo. Lakini huyu TBDC, Mheshimiwa Spika, anazalisha kitu kingine, gesi.
Sio kwamba hana mtaji, lakini pamoja na kuwa anazalisha gesi, anaidai TANESCO mpaka Januari mwaka huu. TPDC peke yake anaidai TANESCO bilioni 502. Ukichukua mwezi huu wa Februari, ukachukua na Machi, na sasa hivi huu mwezi unakwenda kuisha mwezi Aprili, TPDC atakuwa anaidai TANESCO bilioni 652. Huyu TPDC, Mheshimiwa Rais, nani, Mheshimiwa Spika, ni kwamba anayo kampuni tanzu inaitwa Tan Oil. Hii Tan Oil ndio kazi yake ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kusupply mafuta kwa nchi kama hali ya nchi inakuwa mbaya. Tumekwenda kuanzisha Tan Oil wakati tayari sisi kule Puma tuna 51%. Tumekwenda kuanzisha kule kwenye Tipa kule kuna Catex ambako kuna storage kubwa ya kuhifadhi mafuta zaidi ya lita milioni 300 tunaweza tukahifadhi pale Tipa, lakini bado tungeweza kujenga uwezo pale Tipa tukaweza kuhifadhi mafuta yetu. Sasa leo TPDC, Mheshimiwa Spika, anadai milioni 600, anadai milioni 652, bilioni 652 na hana mtaji. Sasa hili linakuwa ni tatizo kubwa sana. Mimi ushauri wangu kwa serikali, wamlipe, waje hapo wanatueleza kwamba wanamlipa lini TPDC apate pesa ya kuagiza mafuta. Mashirika kama haya, Mheshimiwa Spika, yako nchi zote duniani. Ukienda Algeria yana nguvu kubwa, ukienda Misri yana nguvu kubwa, kote nchi zote zinazotuzunguka, isipokuwa sisi Tanzania hili shirika limekuja kuonekana mfu kama halina kazi. Lakini kama tungekuwa tumeagiza mafuta yetu, ikitokea shida tunafungulia mafuta yetu. Sasa nakupa mfano, ameenda kushinda tenda ya Januari TPDC kwa premium ya kuagiza mafuta, bei ya gharama ya mafuta kuyaleta hapa Tanzania kwa dola 26. Amekuja kuomba mwezi wa pili amenyimwa kazi. Amekuja kuomba mwezi wa tatu amenyimwa kazi. Uzalendo hakuna huko PBBA. Mheshimiwa Rais tunamuomba aiangalie PBBA kwa haraka mno. Hawa ni watu watakuja kumletea tatizo kubwa kwenye nchi hii. Lakini aiangalie EWURA, Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kukubali. Hapa meli imekuja tarehe 22. Imekuja meli na mafuta. Hii meli ilikuwa inaitwa MV hii meli ilikuwa inaitwa MT SM Falcon. Ilikuwa ina tani 39,000. Wamekwenda kuipima watu wa TBS. Wakasema kwamba 90% ya vyumba vingine vina mafuta yake yako bora, 10% mafuta sio mazuri. Hawa Addax ambao ndio walikuwa wamepewa tenda wakaondoa ile meli wakaipeleka Beira kuagiza yale mafuta. Tayari serikali imepoteza bilioni 6 sawa na bilioni 14, wakati yale mafuta 90% yengeshushwa na 10% iliyobakia yale ndio yakarudishwa, lakini yale mafuta yakaachwa yote yakaondoka, yakaletwa mafuta mengine na zile LC zilizokuwa zimefunguliwa zikabadilishwa. Uzalendo ni bidhaa adimu sana katika nchi hii. Huyu Mheshimiwa Rais tutamsaidiaje kwenye hali kama hii, Mheshimiwa Spika? Hili ni tatizo kubwa sana. Mfumo wa tenda wa PBBA uangaliwe, Mheshimiwa Spika. Na hivi tunavyozungumza na wewe leo, kuna makampuni ambayo tayari yameshinda tenda ya kuja kuua wananchi. Leo kuna kampuni iko hapa, naangalia Addax, huu mzigo uliokuja alikuwa na dola 28 kwa premium kwa usafiri wake. Kuna hawa Vito Baharini wakapewa dola 72. Yaani kuna mtu amepewa tenda ya dola 28, kuna mtu amepewa tenda ya dola 72 kwa tani. Sasa dakika hizi na jambo hili ni kubwa, Mheshimiwa Spika, sijui nifanyeje. Nakuomba sasa.
Dakika moja malizia, unaweza ukachangia kwa maandishi, mchango utafika tu. Dakika moja malizia.
Amepewa Augusta kwa dola 53. Amepewa Trafigura kwa dola 44,000, akapewa TPDC kwa dola 26. Inauma sana. Leo huyu TPDC anakosa tenda, yuko Puma ndio mwenye hisa na sisi anakosa tenda. Nchi hii, naomba mengine yaliyobakia niache kwa usalama wa taifa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mheshimiwa Tabasamu, tunakushukuru kwa mchango huo, lakini naamini hapo kuna hoja za kisheria, kwa sababu sheria za manunuzi tulitunga sisi hapa. Kama zinaleta changamoto, basi hizo changamoto ni sisi hapa wa kuzitatua. Lakini kama hizo sheria hazifuatwi huko unakosema, hiyo itakuwa changamoto kubwa. Nadhani serikali iko hapa bungeni ijaribu kuyatazama hayo, lakini kama wamefuata sheria, kile ambacho wamekifanya, hata sisi tunataka wafuate sheria. Lakini kama hawajafuata sheria, hicho walichokifanya, basi wafuate sheria, kwa sababu kutakuwa hakuna sababu ya kutengeneza sheria alafu sheria hizo zikawa sisi wenyewe ndo tunataka tena zivunjwe. Kwa hiyo mlitazame hilo alilolizungumza hapo Mheshimiwa mbunge. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, atafuatiwa na Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza ajiandae.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.